Sehemu ambayo wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wanazindua zoezi lao la wiki ya Simba hapa, wenyewe wametumia kama sehemu ya kuonyesha birthday ya Agi, namna ambavyo wanazungumza. MC Petit, karibu zungumza.
Master Nangamoko, bala sana. Sasa tunaendelea na zoezi ya keki. Mwenyekiti wa Wekundu ya Terminal Kanali Ayubu. Piga picha mwenyekiti, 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 bala sana. Maboko, maboko. Mwenyekiti sasa umulishe mwanachama wako kumutakia eli. Nafasi hiyo ya kipekee, wewe ndio mtu pekee utamulisha. Safi kabisa. Wow.
Oyo! Oyo!
Justin Mwakitalima.
Huyu hapa nipo.
Mwenyekiti kwanza wa hapa, alafu anapata Justini. Mwenyekiti wa hapa.
Mwenyekiti wa hapa.
Njoo bwana.
Mwenyekiti karibu.
Hapa nakuja mwenyekiti mwenzie.
Mwenyekiti wa hapa eneo ambao tupo. Mwenye eneo yake, mwenyekiti mwenyeji.
Kuna ajenda, mbona kubwa?
Mwenyekiti Kanali.
Haya, Mwakitalima, Justin Mwakitalima.
Kuna mwenyekiti mwingine Kanali.
Kanali tayari.
Kikubwa kubwa, kipande kikubwa kubwa, hata kama viungo.
Kaa upande ule. Kipande kikubwa. Kaa upande ule Aisa. Kikubwa kubwa. Kipande kikubwa kubwa, kipande. Kipande kikubwa. Balaa sana, balaa sana. Mtu msusu. Sasa mzee wangu pale, kwa heshima yako ya umri, sogea karibu.
Nani mwingine?
Pita hivi. Saidi Kitisho. Mupigeni picha Saidi Kitisho, mwana Simba. Sisi wana Simba ni ndugu. Toza bandeko. Safi. Safi kabisa. Mzee wetu.
Na kina mama msiwasahau hapo.
Karibu sana mwana Simba. Yes, bala sana. Mama yetu hapa, Mama.
Dada na wewe sogea, wawakilisha kina dada wenzio. Vipi? Emi utakuwa mtu wa mwisho.
Mimi mwandazi. Mwandazi wa mwisho.
Safi.
Na wewe mama sogea pale, kina mama. Sogea kina mama.
Jamani, kila mtu anakula keki, kila mtu.
Ladies, twende.
Wote batu nyonso bakolia.
Kila mtu anakula keki. Twendeni jamani kwenye keki.
Mama yangu wote.
Kwenye keki. Oya zunguka.
Mnaokula pitani hivi.
Zunguka, kila mtu anakula keki.
Tuweke mstari tu hapo kwa
Kila mtu anakula keki. Kaeni kwenye mstari. Zunguka, kila mtu anakula keki.
Bana, kama ambavyo nimekujuza awali ni zoezi la birthday ya shabiki maarufu wa wekundu wa Msimbazi Simba, Agi Simba, ambayo imetumika na kufanyika hapa katika viwanja vya Mbagala Zakhem, sehemu ambapo wenyewe Simba walikuwa na uzinduzi wa wiki ya Simba. Baada ya kukamilika hiko birthday ya Agi Simba, kama ambavyo unashuhudia zoezi lililopo ni zoezi la kukata keki na mashabiki mbalimbali wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kujipatia kile ambacho kinaendelea, kama ambavyo unashuhudia mashabiki wa Simba wakipata burudani, wakipata raha na kuenjoy namna ambavyo shabiki mwenzao maarufu wa wekundu wa Msimbazi Simba, tunamzungumzia Agi Simba, akisherekea birthday yake na namna ambavyo mambo alivyo. Na mashabiki hao wanazungumza. Bana MC Petit, vipi?
Poa sana.
Shwari?
Shuka chini jamani.
Naza bien.
Bana, zoezi hili mmeamua leo kuja kufanya hapa Mbagala Zakhem, sehemu ambapo mlikuwa na uzinduzi wa wiki ya Simba Day.
Wewe kama umekula keki mwingine unashuka chini. Oya asipande mwingine hapa, asipande mwingine.
Hii ina maana gani kwenu kama Simba na mashabiki kwa ujumla?
Kwanza ni bahati kwake Agi kuweza kuzaliwa siku ya ambayo imefuatana na tukio kubwa sana. Birthday yake ilikuwa siku ya jana. Tanzania jana ilikuwa inao mechi, keki ilikatwa, lakini kwa kuwa leo yeye ni mshabiki ya Simba, kwa pia siku ya leo, siku ya uzinduzi ya wiki ya Simba, tulikuwa tunataka tukate keki tena kuendeleza ile furaha, kwa sababu imeleta kutoa fursa kwa watu ya Simba yote ambao wako hapa. Kwa unaona hii keki ni kwa ajili ya Agi kwa wana Simba wote ambao wako hapa. Inaonyesha upendo na Kuongeza ile kitu mnaita nini? Muungano.
Kwa birthday yake ni jana.
Ilikuwa masiku ya jana.
Kwa
Leo is a belated
hiyo leo ni kwa ajili ya nini? Yaani kama birthday ilikuwa jana, ameona leo aje na keki kwa ajili ya wana Simba.
birthday. Birthday bado ndefu Master Nangala.
Ndio.
Bado bado.
Kwa sherehe hizi na shamra shamra zinaweza zikaenda mpaka lini?
Mpaka siku ya mwisho ya kilele ya Simba Day.
Kwa hiyo ni
Kesho tunakata keki, mpaka tarehe 8 keki yake inaendelea kukata.
keki tu.
Ni keki, mwendo ya keki.
Bila shaka upo kwenye kamati wewe.
Kabisa. Mi pamoja na ndugu yangu Isa pale, sisi ni kamati ya fitna.
Wewe ni nani kwenye kamati hiyo? Kamati ya fitna. Hebu muite Isa kwanza hapa tuzungumze naye.
Kamati ya fitna.
Karibu bwana, kamati ya fitna kwanza.
Sisi ndo kamati ya fitna.
Tujue nyie kamati ya fitna imekuwaje? Mnaandaa tukio kilele cha Simba Day, bado birthday pia ya Agi na yenyewe pia inachukua wiki.
Kamati ya fitna.
Bana Isa. Isa anamlisha mtu keki huko.
Kamati ya fitna.
Bana Isa vipi?
Safi sana.
Mambo mazuri?
Mambo ni mazuri, mambo ni murwa.
Bana nimeambiwa leo wakati mnazindua Simba Day, lakini pia ni wiki ya Agi birthday.
Wakati tunazindua logo ya wiki ya Simba Day, hii ni moja ya brandi kubwa, nembo yenye watu, nembo yenye watu wengi, nembo yenye shangwe, nembo yenye ubora. Amezindua Zuchu
Yani mtu anaanza kujiuliza kwa nini leo mmeamua kufanyia huku Mbagala za Kiembe?
kwa sababu ndio sehemu ambayo ina vibe kubwa Tanzania.
Jana mlikata keki uwanja wa Benjamin Mkapa jana.
Naam, tukita jana.
Unasema niliwaona bwana jana. Ilikuwaje jana kwenye foleni, katikati ya foleni, alafu nyie mkashuka mkaanza kucheza mziki?
Foleni ni mawazo. Sisi watu wa Simba huwa hatuna mawazo. Ndani ya foleni gari yangu nikashusha vioo, nikawasha muziki, tukawa tunacheza dance.
Waambie kwanza mashabiki ilikuwa foleni sehemu gani?
Zilikuwa foleni mbili. Kuna foleni ilikuwa hapa maeneo ya Asokota na ya pili kwa Tabata.
Basi Tabata pale mimi ndo niliwaona pale.
Hatari sana.
Ilikuwaje kwanza, nini kiliwavutia mpaka mkaamua kufanya hiyo?
Foleni ilikuwa iende ya Tabata muda mrefu. Sasa utakaa pale kwa mawazo. Kwa nini una mawazo? Kwa nini una mawazo? Kwa nini?
Kwa hiyo mkaona mfanye jambo.
Ndio.
Bwana, uzinduzi sasa wiki ya Simba. Nyewe wenyewe kama wana Simba, maandalizi yako vipi kujivunia? Mko vipi, amejiandaje kwa ajili ya Simba Day?
Tumejiandaa na furaha, surprise za kutosha nyingi sana.
Baba Mwakitarima hapa alitupa kidokezo.
Tule keki kwanza.
Nasikia Isa.
Unakula keki kwanza? Unasemaje mwanangu?
Huu mwanzo, huu mwanzo, huu mwanzo.
Mmekuja hapa kwa ajili ya birthday ya Agi hapa.
Yani hapa tunafurahi, yani Simba ni familia. Ni nguvu.
Kidogo hapa. Bana Agi, hebu meza kwanza. Meza kwanza afu uzungumze nao.
Mwanangu, hii keki tamu.
Tamu.
Tamu sana.
Bana, watu wasema jana keki Benjamin Mkapa, leo keki Mbagala huku. Nini umekiandaa kwenye wiki hii?
Wameniandalia wao.
Wao ndio wamekuandalia.
Yaani kila siku wananiandalia kwa upendo wa wanasimba, wanafanya vitu vikubwa. Unajua ukiwa na support timu yako, unaipenda timu yako, unafanya vitu vikubwa kwa timu yako, watu wanaona. Kama hivi wanafanya vitu vikubwa.
Kamati hii ikiongozwa na Isa Azam pamoja na MC Petit.
Hii inaitwa kamati, ni kamati ambayo inafanya mambo makubwa ambayo hayajawahi kufanywa na watu wengine
Kamati ambayo kwenye foleni wanacheza mziki.
Kamati ya fitna.
kabisa. Yani
Kwenye foleni mnacheza mziki. Yaani kwenye foleni wanawasha gari alafu
Zandani.
Hii keki nimemtia keki fulani aina ya nazi.
wanashuka wanaanza kucheza mziki.
Nazi.
Bana, hii imetoka wapi?
Keki nzuri kabisa.
Au imepanda ndege?
Dar es Salaam hii.
onja kwanza ili ujue ladha yake.
Usikie ladha yake.
Msikie ladha yake kwanza.
Naomba ulishe keki yangu, naomba ulishe keki.
Burudani. Namna hiyo.
Naomba ulishe keki yangu.
Jamani, keki ya Isa ni special.
Ni special.
Special.
Sio kubwa sana. Bana, inaingia mdomoni hiyo.
Special, special.
Keki yake special.
Kweli?
Angata mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Nakata mwenyewe special afu nalisha na mkono.
Isa. Isa. Bana, kumbe mdomo wako mdogo kwa nje tu.
Mwanaume.
Kwa nje hivi mdomo unaonekana mdogo.
Mwanaume.
Alafu unachukua vitu visio mchezo.
Mwanaume.
Bana, waambie sasa mashabiki wa Simba wako hapa. Ya nini mmeamua kufanya tukio hili kwa ajili yao, lakini pia kwa ajili ya Simba kama familia? Mnawaambiaje hawa ambao wako hapa kwa ajili yenu?
Naambia Simba Day sio ya kukosa. Wahi uwanjani, tiketi 5,000 tu. 5,000 yako kashuhudie surprise nyingi za Simba. Wasanii wengi, player wapya, wa nje na ndani, mpira kubwa. Kwa ndugu yangu bana, wewe utakuwa nyumbani, mimi nitaumia sana.
Kwa hiyo maandalizi haya ya Simba Day, msimu mzima kiujumla wake, ninyi kama wana Simba mambo mnajiandaaje?
Mambo makubwa sana.
Marufuku kuvaa jezi ambayo imeandikwa Sunani hapa wa zamani. Tusimtaje kabisa.
Sisi tunasema hivi.
Hii hapa.
Sisi tunasema hivi, unstoppable.
Naam.
Naam.
Hatushikiki, hatuzuiliki msimu unaokuja.
Zuiliki na hatupoi.
Naam kamatiki.
Wala tuboi.
Yaani kabisa. Yaani ndio kuelekea msimu unaokuja.
Kazi yetu ni kula keki.
Unstoppable.
Mtakuwa moto kweli kweli.
Yaani unstoppable.
Bana, wakati Mwakitalima hapa wakati anazungumza zungumza akaambia watu njooni tarehe 8 muone Okwa. Alitoa wapi huyu?
Za ndani.
Kasema za Okwa.
Za ndani hizo.
Za ndani.
Bana, hebu wewe ulisema mwenyewe. Ngoja nipite kwa huku bana. Nipite kwa huku. Mwakitalima, tulikusikia wenyewe. Ukaambia mashabiki waje tarehe 8 wamuone Okwa.
Wamuone Okwa.
Bana wewe.
Okwa.
Kweli?
Balaa.
Balaa.
Anatua.
Sio anatua. Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake, tusubiriane. Tarehe 8 wataona kinachotokea.
Vyuma.
Sio vyuma, shida.
Bana, aliyekuwa CEO wao amemalizana nao bana.
Ameondoka. Ameondoka. Wanasema ameenda kusalimia familia. Kaondoka na mabegi 8. Kusalimia gani familia na mabegi 8?
Begi 8.
Ndio kishaondoka huyo.
Safari imemkuta.
Watarudi kule alikotoka nini?
Kaumaliza mwendo. Ameumaliza mwendo.
CEO huyo.
Sio kaumaliza mwendo. Sio kaumaliza mwendo. Sio kaumaliza mwendo. Ndio hivi nasema sio.
Mnamwambiaje sasa? Maana alivyotoka kwenu kama mlishangaa hivi anatoka tokaje?
Hatushangai kitu blaza. Sisi unaona wana Simba. Angalia kinachofanyika hapa. Angalia kinachofanyika hapa. Angalia kinachofanyika hapa kwa wana Simba. Angalia.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.